A covenant life. Mara nyingi tumekuwa tukiongea juu ya agano la kutoa, but today kuna agano ambalo ni la maisha, a covenant life, maisha baada ya kuokoka. Maana wakati tunapookoka unakuta ya kwamba tumeokoka, lakini kuna mambo, kuna kitu ambacho kimebakia ili nitembee na Mungu mpaka niingie katika a covenant life, yani maisha ambayo ni agano. Na Mungu anataka sasa tufike mahali tusikilizane na yeye, ni aje tutatembea na yeye katika maisha ya agano. Na ukisoma kwenye Biblia, nataka tuanzie hapo. Nifungulie na mtu ambaye aliye na Kiswahili atusomee, tusomewe kidogo Amos sura ya 3 mstari wa 3. Brother John, tusomee pale. Amos chapter 3 and verse 3. Ili tuanzie pale tuelewe kidogo juu ya maisha ambayo Bwana anataka tuishi. Kwa sababu baada ya kuokoka mtu hafai kukaa sana, anafaa kwa haraka aingie katika maisha ya agano, maisha ambayo sasa ni ya kutembea sawa sawa. Some pale.
Amos chapter.
Amos chapter 3 verse 3.
Kitabu ni cha Amosi 3 mstari wake ni wa 3, inasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Yes, utakuta ya kwamba ni swali inaulizwa pale. Watu wawili wanawezaje kutembea pamoja kama hawajaketi mahali waagane jinsi watakavyotembea? Kwa mfano, nikitaka kuanzisha biashara yangu tukiwa na mchungaji, lazima tuketi chini tusikilizane jinsi vile tutakavyofanya biashara hiyo, ili mkataba ambao tutauweka ama covenant tutakayoweka pamoja na yeye, tuhakikishe ya kwamba tutailinda mpaka biashara yetu iendelee vizuri na iendelee kunawiri. Hivyo ndivyo Mungu anavyouliza kupitia kwa nabii Amos. Can two people walk together unless they agree? Watu wawili hawawezi kutembea pamoja kabla hawajasikizana. Kwa hivyo sasa unapoingia covenant life, ni maisha ambayo ni agano, ni maisha ambayo Mungu anataka baada ya kuokoka, baada ya kuokoka inafika mahali sasa roho huyo anakutawala ambayo tumeongea juu yake. Baada ya huyo roho kukutawala vizuri, sasa unataka kuingia kwa real fellowship ambayo yani kule kufellowship na Mungu katika maisha ya agano. Unakuta sasa ya kwamba unahama kwenye maisha ambayo umezoea, wokovu ambao uliokoka na haujabadilika, yani uingie kwenye maisha ambayo sasa utatembea kulingana na vile Mungu anavyotaka utembee. Praise the Lord. And that's why if you go to Genesis chapter 12, utakuta ya kwamba Mungu alimtokea Abraham na akamwambia Abraham, andika tu mahali Mwanzo 12. Akatokea Abraham akamwambia Abraham, Abraham, toka kwa watu wenu, wachana na utajiri wa baba yako, wachana na watu wa familia yenu, achana na ondoka, uelekee mpaka mahali ambapo nitakuonyesha, na utakapofanya hivyo, nami nitakubariki, nitakufanya baba wa taifa. Watu taifa la Waisraeli litabarikiwa kupitia kwako. Wale ambao utabariki watabarikiwa, wale ambao utalaani watalaaniwa. Akapatiwa ahadi, wakaweka covenant na Mungu, wakasikizana na wakapatana na Mungu. Mungu baada ya kumwambia hivyo, aligojea sasa Abraham aone kana kwamba atahama kwenye maisha aliyozoea aingie kwenye maisha ya agano. Praise the Lord. But I thank God, maana Biblia inasema ya kwamba Abraham alipotokewa na Mungu, Abraham kile alichofanya ni kupanga, alipanga safari, akabeba mke wake Sarai na akabeba kile ambacho ni chake, mali ya baba yake akasahau, watu wao akawasahau, akaanza safari kama vile Bwana alivyomwahidi. Kwa sababu gani?
Maisha ya agano. Praise the Lord. Atoke kwenye maisha ambayo alikuwa ameyazoea, aingie kwenye maisha ya agano, ili kile Bwana alipomwahidi kiweze kutimilika vizuri. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba ni vizuri baada ya kuokoka ifike mahali utafute jinsi vile mtakavyopatana na Mungu ili uhame kwenye maisha ya ile ya kawaida ya kuokoka, uingie kwenye maisha ya agano. Na maisha ya agano mtu hafanyaji vile anataka, lakini anafanya kulingana na yule ambaye wameagana na yeye ndiye sasa Mungu. So you shift from the ordinary life, yani maisha ile ya kawaida, unaingia to a covenant life, maisha ambayo hautafanya kile ambacho unaona ni kizuri, lakini ni maisha ambayo unafanya kulingana na vile umeagana na Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. So Abraham alipoondoka, mambo mwanzo mwanzo haikuwa rahisi because amewacha familia yao, watu ambao walizoeana na wao, na Abraham hajui wapi anaenda, maana Mungu hakumpatia kabisa unaenda wapi. Kwa sababu vile Mungu anavyofanya kazi hawezi akakufunulia mambo yote, anaendaga akifunua pole pole. Unapoingia kwenye maisha ya agano anatoa pole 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 pole. Kwa nini? Maana kama angeambia Abraham mambo yote mwanzo, labda kama angemwambia unaenda nchi fulani, utafanya hivi, utakuta hivi, utakuta hivi, utakuta hivi, labda Abraham angeingiwa na kiburi na labda angeharibika kwa njia hii ama nyingine. Lakini maisha ya agano ni safari ambayo unaingia na haujui utamalizia lini, lakini unakaa hivyo mpaka ufike kila Mungu ufike mahali Bwana alikuambia na kile alichokuambia mpaka ukipokee vizuri. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba unapoingia katika maisha ya agano, unaishi maisha ambayo hauelewi, maisha ambayo umeachana na maisha na hali uliyojua, unaingia kwenye maisha ambayo ni maisha mengine ya kutumainia Mungu peke yake, kwa sababu ni yeye ambaye muliyeagana na yeye. Si Bwana tubariki. Na hivyo ndivyo Wakristo ambao tumeokoka, Mungu anatarajia tuondoke. Unajua mtu anapookoka hajui mambo mengi, lakini unapotembea na Bwana, huyo Roho akija juu yako, apige chapa katika maisha yako na akulipia arabuni ya kwanza. Sasa mtu anatakiwa haraka kukaribia Bwana, ajitoe kwa Bwana, asurrender maisha kabisa kwa Bwana, na ambie Bwana, sitaki nikawie hapa sasa, nataka kuingia maisha ya agano ili nitembee na wewe. Praise the Lord. Na hiyo ndio unaona watu wengi kanisani baada ya kuokoka, utakuta ya kwamba kuna watu ambao mara moja yani baada ya kuokoka akijua siri ya kuingia kwenye maisha ya agano, anabadilika kwa haraka na yani ananyenyekea, anatembea, anatembea mpaka awe kila Mungu alitarajia aweze kuwa. And so Abraham baada ya hivyo aliweza kutembea na huyu Mungu, na Mungu ni mwaminifu. Utakapoingia katika maisha ya agano, Mungu hasahau na mtu ambaye ameingia katika maisha ya agano. Ni kwa sababu anakuangazia, anakuangalia, hawezi kubali adui aweze kukudhuru, kwa sababu umekuwa rafiki wake na muko katika agano na yeye. Hallelujah. Praise the Lord. So Abraham hata akiwa kwenye maisha magumu, analala msituni, hajui sasa ni wapi anaelekea. Abraham kile alichofanya, aliingia katika maisha ya kuinua madhabahu. Kila mahali akifika anainua madhabahu, akaingia katika maisha ya kuomba. So ukiingia katika maisha ya agano, safari ya agano sasa unaingia kwenye maisha ya kuomba ili yale maombi yakusaidie vizuri kutembea na yule mliyeagana na yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ndio ilisaidia Abraham. Na ukisoma Mwanzo 15 utakuta ya kwamba Abraham kwa sababu ameanza kutembea na Mungu, Mungu akamtokea mara nyingine na akamwambia Abraham, wakaanza Kile ambacho uko nacho na akusikilize vizuri kulingana na vile alivyokuahidia ama kile ambacho unatamani akutimizie. Haleluya. Bwana asifiwe. So Mwanzo 10 na Genesis 15, Mungu Abraham sasa amepata nafasi nzuri ya kukutana na Mungu na kwa sababu sasa Mungu wamekaribiana, wametembea, Mungu amemjua Abraham vizuri na akamwambia Abraham, mara Abraham, usijali, kile nilikuambia nitatimiza. Naye Abraham akapata nafasi nzuri, akamwambia Bwana, sasa uliniahidi lakini sijapata nafasi, sijapata mwana. Je, itawezekanaje sasa? Na ninaona huyu Eliezer ndiye atakaye nirithi. Mungu akamwambia Abraham, hapana, sio huyo atakaye nirithi. Yule atakaye kurithi, yule atakaye kurithi atakuwa ni uzao wako, wewe ndiye utakaye mzaa. Biblia inasema ya kwamba basi Abraham akasadiki, akakubali. Na alipokubali, sasa hapo ndipo akahesabiwa haki na akawa ni a man of faith. Haleluya. Haleluya. Akafanyika kuwa mtu wa imani. Unajua, unasikia? Bwana asifiwe. Unatembea katika safari ya imani sasa, katika safari maisha ambayo ni agano. Haujui utatokea wapi, lakini umeanza safari ile, unaenda katika maisha ile ya agano mpaka imani, mpaka Mungu atakuhesabia haki kwa sababu ya imani. Na imani ile sasa, siku moja Bwana Mungu alikuwa ananipatia ufunuo ya kwamba imani inapoinuka, neema ya Mungu huwa inakaa juu ya imani. The grace of God rests on the shoulders of faith. Yani imani, neema ya Bwana inakalia kwenye mabega ya imani. So imani ya Abraham ilipoinuka hivyo, akahesabiwa kuwa haki. Hapo ndipo Mungu alimfungulia akamwambia, sasa nenda ukaniandalie madhabahu. Akaambiwa hiki na hiki na hiki na hiki, ili sasa niko tayari kutimiza kile ambacho nilikuahidia. Amen. Mungu akamwangalia vizuri sura Genesis chapter 17. Mungu anamtokea tena, anamwambia ya kwamba Abraham, mimi ndiyo niko na thawabu yako kubwa, usiogope Abraham. Lakini mstari wa pili anamwambia tembea ukiwa mnyoofu mbele zangu. Maana Mungu anajua wakati mwingine mwanadamu anaenda anakaa kana kwamba anachoka kwa sababu ako vitani. Amen. Mkristo tuko vitani, na saa zingine Mungu akiona kana kwamba unachoka, hapo sasa akaambia Abraham, tembea mbele zangu ukiwa mnyoofu, niko na thawabu yako, usiogope. Kumaanisha ya kwamba unaweza kutembea kwenye safari ya imani katika maisha ya agano kwa muda mrefu. Mungu anakupiga piga na kukwambia usichoke, usipungukiwe, tembea, niko na wewe, niko na thawabu yangu. Thawabu yako, ujira wako, mshahara wako niko nao, tembea. Akaambia Abraham tembea. Abraham akaweza kutembea siku ambazo zilikuwa zimesalia mpaka akatimiziwa kile ambacho alikuwa anatamani katika maisha yake aweze kutimiziwa, akapatiwa mwana. Amen. Na mtoto baadaye Abraham akaaga, akaacha Isaka. Isaka naye alikuwa anaishi maisha ambayo alikuwa amefundishwa na baba yake. Lakini sasa Mungu anataka kuondoa Isaka kwenye maisha ya baba, kwenye maisha aliyokuwa amezoea ya baba yake. Amewachwa peke yake, hana ndugu yake, hana watu wao, amebaki hivyo. Sasa Mungu akaingilia kati. Genesis 26 anaingilia kati sasa, anaambia anataka sasa abadilishe Isaka aingie kwenye maisha ambayo ni maisha ya agano, watembee na yeye. Amen. Praise the Lord. Sasa akamtazama huyu kijana Isaka, akaona sasa huyu kijana sitamwacha hivyo, lazima nimtokee. Ukisoma Genesis 26 mstari wa pili, Biblia inasema ya kwamba the Lord appeared to Isaac and said to Isaac, do not go down to Egypt, live in the land where I will tell you. Kulikuwa na kiangazi kingi, shida nyingi, na huyu sasa hana ndugu yake, Ama zituondoe kwenye maisha ya agano, kwa sababu hata huyu Abraham huyu hakutoka katika zile maisha ya agano, hakutoka kwenye yani Isaac hakutoka kwenye mahali Bwana alimwambia, alitulia pale. Na hapo ukisoma hiyo Mwanzo 26 utakuta ya kwamba huyu kijana sasa, hebu nikusomee mstari wa 13. Genesis 26 and verse 13.
Mwanzo
Anza 12, 12, 13.
26 mstari wake wa 12 na 13 inasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akabariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
Yes, huyu kijana huyu Isaac baada ya kutulia amekatalia mahali Bwana alimwambia, hata kama kuna kiangazi, akapanda chakula kikanawiri vizuri, akavuna maradufu, akazidi kustawi, akazidi kuwa tajiri, akazidi kutajirika, kwa sababu ameingia kwenye maisha ambayo ni maisha ya agano. Na ukirudi hapo juu kidogo, mstari wa 11, Mungu alisababisha mfalme Abimeleki ya kwamba akasema ya kwamba kusiwe na mtu ambaye atamguza Isaac. Kwa sasa ikawa ni oda ambayo imetolewa, asiguswe na mtu pale, hata kama ako katika nchi ya ugenini, asiguswe na mtu yoyote. Mtu ambaye ameokoka na anatembea katika maisha ya agano, Mungu huamrisha katika ulimwengu wa kiroho usiguzwe mpaka utembee ufike mahali ambapo anatamani ufike. Praise the Lord. Hata kama kuna changamoto, shida nyingi, nini na nini na nini, Bwana huamrisha ya kwamba usiguzwe. Aliamrisha Isaka asiguzwe na yeyote, na utajiri wake ukahifadhiwa vizuri. Hiyo ndiyo faida ya wale watu ambao wanatembea katika maisha ya agano. Lazima Mungu ahakikishe ya kwamba utafika mahali ambapo anatarajia ufike, ama your destiny, na uwe kile ambacho Mungu anataka uwe. Na saa zingine ndio unaonaga ya kwamba Mungu anaweza kusababisha saa zingine uchelewe kidogo kuwa kile ambacho anataka uwe, akikuangalia mpaka mtembee na yeye mpaka aone ya kwamba sasa huyu ako tayari kufika kile ambacho anataka awe. Praise the Lord. Because umetembea na yeye, umetembea na yeye, amekuangalia vizuri na amekuona na amekujua, na anataka sasa inafika mahali uwe kile ambacho anataka uwe. Praise the Lord. Na hiyo ndio makosa ingine yanatokea hata kanisani, unakuta ya kwamba mtu anataka haraka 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 awe kile yeye anataka awe. Kumbuka Bwana anakuangalia vizuri, uingie kwenye maisha ya agano, atembee na wewe mpaka uwe kile ambacho anataka uwe, baada ya kukuangalia vizuri. Maisha ya agano ni kutembea na Mungu na kutembea na yeye mpaka uwe kile ambacho anataka, mpaka afike mahali ya kwamba aone ya kwamba umekuwa sawasawa na uko tayari sasa akukabidhi kile ambacho alikuahidia. Amen. Praise the Lord. Sasa Abraham, huyu Isaac, Mungu anatembea na yeye, ameanza kuwa tajiri, mali yake, yani ameanza kupata chakula mahali ambapo kuna ukame, watu wameanza kushangaa. Genesis 26 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba verse 26, verse 24 ya inasemaje?
24 Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe, nami nitakukaribia, nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Ya sasa anamtokea anamwambia usiogope. Usiku ule akamtokea akamwambia usiogope, niko pamoja na wewe, nitakuzidishia uzao Kiweza kutimilika. Hebu sikiliza, niko hapa jioni ya leo niwaambie ya kwamba tembea maisha ya agano, hata kama utaondoka ulimwenguni, kama haujafikisha, kama haujakuwa kile Bwana alikuambia, haujakipokea vizuri, jamii, watoto wako watakuja kukipokea. Haya, haleluya! Na watoto wako kama wamepokea, si umepokea? Isaka sasa amepokea kile baba yake alimwambia. Na ndio Mungu sasa anamtokea anamwambia, usiogope, niko pamoja na wewe, nitakuongezea uzao, na kile nilichoambia baba yako nikitakuja kutimilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba alikubali kuingia katika maisha ya agano, na baada ya kutembea kwenye maisha ya agano, mtoto wake naye sasa ameingia kwenye kutembea maisha ya agano, kuondoka kwenye maisha ya kawaida. I like this. Hebu imagine ukitembea kwenye maisha ya agano na watoto wako waanze kutembea kwenye maisha ya agano, hiyo familia iko aje? Tupigie Bwana tu makofi. Ukitembea katika maisha ya agano ambayo umewacha maisha ya kawaida, sio wewe unajielekezaga, unangojea huyo Roho akuelekeze, na kile amesema hikyo ndicho utakapofanya. Unatengenezea watoto wako njia waje wawe shifted, waingie kwenye maisha ya agano, hata kama sio wakati utakuwako, waingie kwenye maisha ya agano, na hiyo familia inatembea hivyo, maana wewe ndio unaijengea foundation. Praise the Lord. Ambia mwenzako, wewe jengea watoto wako foundation ya kutembea kwenye maisha ya agano. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilipookoka, jambo hilo sipendai kuliongea, sijui kwa nini nimelikumbuka. Nilipookoka sikujua jambo lingine mimi. I did not know anything baada ya kuokoka. Sasa baba yangu aliposikia kwamba nimeokoka hakufurahia, kwa sababu alitarajia niende kwenye dini yao, lakini mimi sikuitwa kwa dini yao. So nilipoingia kwenye dini ambayo nimeitwa, ikawa kuna shida nyingi, na sasa nikaanza kuambia pana pana, hii kulialia usiku. Unajua sasa tumeanza kumpokea, nilianza kumpokea huyo roho kwa sababu nilijua amenilipia. Sikuwa nimeelewa vizuri ya kwamba amenilipia arabuni. Sikujua ya kwamba nimewekwa chapa ya kwamba mimi sasa ni wa ufalme wa mbinguni kabisa. Sasa naye ananiambia pana pana, mwanangu umepotea, ungeingia kwa mguu mmoja, ingine uache nje. Sasa wewe wamama ndio wanaingia kwa miguu miwili, wazee wafanyangi hivi. Imagine ndivyo aliniambia. Haleluya. Lakini kamwambia sasa mahali nimeingia sasa baba, nikubalie tu. Unajua usiku ilikuwa ni kulia tu na kuomba, sijui jambo lingine. Sasa ikafika mahali shetani na yeye anafuata wale ambao wanataka kuingia kwenye maisha ya agano. Ikafika mahali sasa baba akaniambia sasa, huyu mke kwa sababu ndio amekuingiza hapa, lazima sasa aidha umuache ama uondoke hapa. Sasa mimi nikasema, baba, huyu ni wangu, hatujakosana na siwezi kumwacha sasa. Nikaambiwa ondoka kwetu, na nikatoka kwetu, nikaenda nikilia. Haleluya. Lakini Mungu ambaye tuliagana na yeye katika maisha ya agano hakuniachilia, na hata leo hajaniachilia, na bado ninafuata kile ambacho aliniahidia na ninajua nitakipata. Haleluya. Praise the Lord. Shida zingine hazifai uondoke kwenye agano la maisha ambalo umeagana na Mungu. Watu, unajua watu siku hiyo, wewe wacha nikwambie, hebu sikiliza. Siku hiyo nilikuwa naangalia mchungaji wangu kama huyu mchungaji hataki kuniona, anaongea juu yangu. Imagine, anaongea juu yangu badala anilete. Hey. Nikiangalia ndugu zangu ambao tulizaliwa na wao wako mbali, nikiangalia marafiki kanisani nikienda, wote hakuna mtu anataka kuniona. Kama ni wewe ungefanyaje? Si ungehama hiyo kanisa? Si ungehama hiyo kanisa? Sikukubali hata kidogo. Mungu akanisaidia akanibadilisha kujaga mapema. Ninakaa kwa kona, nikajifundisha kukaa kwa kona kwenye kiti ya mbele, mahali sitaki kuonana na watu wengi, nataka tu nionane na mchungaji na madhabahu na kuomba, na ibada ikiisha natoka naenda nyumbani.
Maisha kama yale nikayaishi kwa muda wa ndugu na wadada, na kule nje nikishagiwa naongea, lakini nikasema sitaondoka kwenye maisha ya agano, maana tuliagana na Mungu. Praise the Lord. Ukikutana na challenges katika maisha ya agano, usiondoke, tulia pale mpaka ufike kile ambacho Bwana alikuahidia. Sasa shida ilikuwa ni kwamba sasa nilikuwa nimejenga kanyumba hata tuko tumekakaa. Na saa hiyo tuko na mtoto mmoja wawili. Sasa kale kanyumba nimekawacha kwa sababu nimefukuzwa kutafuta mahali ya kukaa. Sasa tulipata nyumba ingine ambayo kuna kunguni zinatukura, watoto wanalia. Hatukuwa na, lakini tunaambia usijali, Mungu wetu atakuja na atatubariki, atatubadilishia hali. Alikuja akabadilisha hali. Tupige huyo Bwana makofi. Kwa sababu maisha ya agano ndivyo ilivyo. But wakati uko katika maisha ya agano, lazima uwe na mambo kadhaa ambayo utaangalia. Amen. Na jambo la kwanza, you agree with God things that you will observe throughout your life. Yaani unakubaliana na Mungu mambo ambayo utayatunza katika maisha yako yote ya agano. Kwa sababu sio wewe unajiambia. Haleluya. Wewe sasa kile ambacho ulikubaliana na Mungu lazima uangalie vizuri kabisa. Na hapo ndipo Abraham kidogo alikuwa na tashwishi. Genesis 15, Abraham alikuwa na tashwishi kidogo pale. Kwa sababu sasa ukisoma 15, uangalie mstari wa, tuanzia tu mstari wa pili hapo tufike 6. Utasikia alikuwa na tashwishi pale, hakuwa ameelewa vizuri.
Mwanzo 15 mstari wake wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na hata atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakurithi, bali atakayekurithi, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Yes, utakuta ya kwamba Abraham hapo ni kana kwamba alikuwa na shaka kidogo, kwa sababu sasa aliona amesonga, amesonga, hajui kutakuwa namna gani, na shida zimeanza kuja hapa na pale, lakini Bwana akamtokea akamwambia, akamkumbusha kile ambacho alimwahidia, na akamwambia ya kwamba Abraham, kile nilichosema atakaye kurithi ni hivi jinsi vile nilivyosema, sio mwingine wewe unayesema, lakini kile nilisema lazima kitakuja kutimilika. Na hapo ndipo mstari wa 6, Abraham believed God. Imani yake ilipoinuka sasa akamwamini Mungu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema jambo la kwanza, lazima kile ambacho ulikubaliana na Mungu ukiangalie katika maisha yako yote ya wokovu, ukiwa safarini ya kutembea na kuishi maisha ya agano. Hallelujah. Praise the Lord. Abraham ni kama aliyumbayumba kidogo, maana yeye ni mwanadamu. Lakini mara moja Mungu alipomtoa, alipomwambia hesabu zile, hangeweza kuzihesabu. Hapo ndipo hisia za Abraham zilirudi nyuma, akakumbuka, akaamini Mungu, na alipoamini Mungu sasa akahesabiwa haki, imani yake ikainuka. Na imani yake ilipoinuka, neema ya Mungu ikawachiliwa. Hapo ndipo mstari Sasa anauliza, nitajuaje ile jambo litafanyika? Ai, haleluya. Na hilo ndio jambo zuri wa Kristo kuulizana, ngakimenya hata nitajuaje hilo jambo? How shall I know that this thing is going to be real? Hapo ndipo sasa Mungu akaanza kumwelezea vile atakavyofanya, kwa sababu amekumbuka kile Mungu alimwambia. So angalia katika maisha yako kile ambacho mliagana na Mungu throughout your life, ya maisha ya agano, uwe ukilinda kile ambacho mliagana na Mungu. Haleluya. Sio rahisi, lakini tunaweza kwa sababu ya maombi na kutembea katika safari ile. Lazima ulinde kile ambacho mliagana na Mungu, na imani ikiinuka hautayumbayumba, hakuna jambo lolote ambalo litakusumbua imani ikiinuka, kwa sababu nimewambia kwamba kuna wakati Mungu alinipatia ufunuo ya kwamba imani ndiyo nguzo, na imani ikiinuka, neema ya Mungu huwa inakaa juu ya mabega mwa imani. Ni kama vile watoto walikuwa wanabebwa zamani, siku hizi wabebwi hivi, anawekwa hapa hivi, anabebwa kama analia hivyo hivyo mpaka ananyamaza. Hivyo ndivyo imani inavyobeba neema ya Mungu. Nasikia hiyo? Kwa hivyo imani inapoinuka, neema ambayo iko kwenye mabega ina Mungu anaamurisha iwachiliwe. Kile ambacho ulikuwa unahitaji unakipata. Abraham alipoamini, imani ilipoinuka, sasa Mungu akacommand the grace iwachiliwe. Hapo ndipo sasa wakafungulia Mungu, akafungukia Mungu, na Mungu akamuelezea, nenda ukanitolea dhabihu. So observe kile ambacho umeambiwa na Mungu katika maisha yako yote, na ukumbuke Mungu atakapokufanyia hivyo, anaweza akakuletea mtihani baada ya intercessory na wa maana sana kanisani. Lakini wakati mmoja akawa na ombi kubwa akiomba Mungu, unipatie angalau ng'ombe moja ili niwe nikikamua na ninapata pesa za kutoa sadaka na nini na nini na nini, nami nitatulia kanisani. Wakawa na ahadi kama hiyo na Mungu, na Mungu mwana ni mwaminifu, akampatia ng'ombe ambayo ilikuwa na maziwa mengi. Mama yule baada ya muda akaanza kubadilika, hafiki kanisani mapema, ako kule kwanza, akiulizwa, unajua ng'ombe nilikuwa naishughulikia, niko peke yangu hapa. Akaishi maisha kama yale, akaondoka kwenye maisha ya agano, kile ambacho alikuwa wameahidiana na Mungu. Naye Mungu kile alifanya, akaona ili ni save huyu mama arudi kwenye maisha ya agano, nitaichukua ile ng'ombe, na Mungu akaichukua ikafa. Mama sasa kwenye magoti, Mungu, ile ng'ombe ulinipatia, kumekuwaje, kumekuwaje? Hakuelewa, hakuangalia kile ambacho waliagana na Mungu, na Mungu anataka uangalie kile mweagana naye ukiishi kwenye maisha ya agano. Haleluya. Praise the Lord. So ukijitoa kwa Mungu katika maisha ya agano, sikiliza sauti ya Mungu na kile mumeelezana na yeye maishani mwako, ujue niko katika maisha ya agano na ni lazima niangalie kile ambacho tumeagana na Mungu. Jambo la pili katika maisha ya agano, you agree with God on how you will walk with him in your life. Mnakubaliana na Mungu utatembeaje na yeye kwenye maisha ya agano, kwa sababu sasa mambo mawili, how you will walk with God in your life and in the ministry, vile utakavyotembea na Mungu katika maisha yako ya agano, na pia mtahusiana naye namna gani katika huduma kanisani, mahali Mungu amekuaminia, utakuwa ukipatikana, utakuwa ukifanya kile ambacho kinahitajika. Lazima uangalie vizuri kama unataka kutembea vizuri kwenye maisha ya agano ambayo umeahidiana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hawezi akaruhusu nifanye kile ambacho ninataka, lazima niwe within the covenant ambayo tulikubaliana na yeye. Jambo lingine, you agree with God, the new life, covenant life, that God will give instruction. Atakuwa anakupatia maagizo. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa kwenye maisha ya agano, saa zingine tafuta nafasi, kaa mahali, ambia Bwana, sasa mahali nimefika, Bwana, kabla sijafanya lolote, nipe maagizo, nitafanyaje? Maana sitaki kufanya vile ninavyojua, niko chini ya agano. Amen. Bwana asifiwe. Unauliza, una seek instruction kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hebu tusomee Exodus 19. Unaangalia instructions kutoka kwa Mungu, kwa sababu sasa sisi ni watu ambao wa maana sana mbele ya macho. 16 na 9 mstari wa 5 na 6.
Kitabu ni cha Kutoka 19 mstari wake ni wa 4. Mmeona jinsi nilivyowatenda Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mnatii, mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Yes. Yes, hayo ndiyo maneno utakapowaambia wana wa Israeli. Musa sasa ananena na Mungu juu ya wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wameagana na yeye walipokuwa wakitoka Misri wakielekea nchi ya ahadi. Na sasa Mungu anataka kuwakumbusha ya kwamba the word tunu, tunu ni Kiswahili. Kiingereza inasema ya kwamba you are my treasured possession. Ninyi ni wa maana sana mbele ya macho yangu. Alitaka waelewe vizuri hawa ni kina nani. Watakapoangalia kile ambacho waliambiana na Mungu katika maisha yao ya agano na kile ambacho Bwana anataka wafanye, hawa ni treasure, ni kitu cha maana sana, valuable. Haleluya. Wale ambao tumeokoka wapendwa, na tumeanza tukiingia kwenye maisha ya agano, tutoke kwenye maisha ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba verse 5, you are my treasured possession, ninyi ni wa maana sana mbele ya macho yangu. Na akasema watu wote wa mataifa ni wangu, lakini nyinyi ni wa maana sana mbele zangu, kwa sababu mnatunza na kulinda kile ambacho niliwaambia ama kile ambacho tulisikilizana nanyi. Kwa hivyo katika maisha ya agano, utakapokuwa ukifanya kile ambacho mumeagana na Mungu na pia kuangalia hali ya huduma kanisani, mahali Bwana amekuaminia, any job in the church, you are a treasured possession in the eyes of God. Bwana wetu asifiwe. If only you observe that. Hivyo ndivyo aliambia wana wa Israeli, kumbukeni niliwatoa katika nchi ya Misri nikawaleta, na nyinyi sasa nikawachagua, ni wa maana sana nyinyi kuliko watu hawa wengine wote. Unapoangalia kile umeagana na Mungu, wewe ni wa maana sana mbele ya macho ya Mungu kuliko mataifa hawa wengine wote. Amen. Tupige Bwana wetu makofi. Na jambo lingine ambalo lazima tuliangalie, lazima uagree kuobey, yaani kutii Mungu kwa yale mambo ambayo anasema. Yale Bwana Mungu anasema lazima ukubali kuyatii. Neno la Mungu likisema hivyo na kile kimesemekana, ukiingia katika maisha ya agano lazima wewe sasa ubadilike kuishi maisha ya kutii. Everything you obey, everything you obey. Hata kama ni kitu ambacho haujui itaanza namna gani, unarudi kwake, unaambia Bwana, kwa sababu umesema, sinielekeze, unisaidie, nipe njia, nipe mwelekeo, maana nataka kutii kile ulichosema, lakini sina ule uwezo. Nisaidie Bwana ili niweze kutii. Haleluya. Kwa hivyo carefully, ukisoma Deuteronomy 29 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba carefully follow the terms of this covenant. Fuata kabisa Maagizo ya agano lile, so that you may prosper in everything you do, ili uweze kwenda, ili uweze kufanikiwa katika kile jambo ambalo unalifanya. Lazima kutii kabisa kile Bwana ambaye amesema ukiwa kwenye maisha ya agano. Na ili tuweze kutii, lazima tuwe watu ambao sasa wanainua madhabahu. Haleluya! Kama vile Abrahamu alikuwa anainua madhabahu. Ukienda mahali, uwe na mahali ambapo una madhabahu. Mtu anakuwa ni mtu wa maombezi, kuna madhabahu. Hata kama ni kwa nyumba yako, kuwa na kitu kama madhabahu pale, mahali unapiga magoti, mahali unaambia Bwana, sasa kwa sababu niko katika maisha ya agano na ninataka nitii kile chochote ambacho umesema, Bwana nipe nguvu niweze kutii, kwa sababu niko kwenye maisha ya agano na adui yangu ananifuata. Inua madhabahu. Haleluya. Praise the Lord. Ukikuja kanisani kuna madhabahu pia. Inua madhabahu katika kila jambo, ndiposa uombee yale Bwana anasema. Haleluya. Na jambo lingine unafaa kulielewa vizuri ni ya kwamba unakubaliana na Mungu ya kwamba ako na mipango mizuri, ako nayo. Agree with God. Jeremiah chapter 29 verse 11. Agree with God that he has a plan for you. Ana mipango mizuri amekuwekea pale mbele. So usijione tu vile ulivyo, usione ya kwamba nimetembea miaka 10, miaka 20 sijafanikiwa. Hapana, Abraham alitembea miaka 25. Hallelujah. Praise the Lord. Na hata sijatembea miaka, yani tembea hata kama itakuwa ni nyingi, hata kama utaondoka uende na mkwajo, haujapata kile ambacho ulioahiana na Mungu. Tii kile Bwana amesema, hata kama ni kufa, watoto wako watakuja kufaulu na watapata daraja umewatengenezea wafurahi nayo. Praise the Lord. The covenant life, maisha ya agano, hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu Mungu anasema ako na mipango mizuri ako nayo kwa ajili ya maisha yetu, na Mungu hasemi uongo. Hebu kumbuka wana wa Israeli wakati Mungu aliwaambia nitakuja kuangalia baada ya miaka 70, na akasahau, akafunga hiyo chapter. Hakuwa amewasahau. Miaka 70 ilipoisha, Mungu alikuja kuwatembelea akawaambia, sasa ondokeni, nendeni mkaingia kwenye nchi ambayo niliwaahidi babu zenu. Hakuwa amewasahau. Mungu asahau, ana mipango mizuri ambayo sio ya kuumiza. Kwa hivyo unapojua jambo lile, you agree with God ya kwamba nitatembea hivyo. Na jambo lingine ambalo ni vizuri kulielewa ni kwamba maisha ya agano, maisha ya agano ni the covenant life has special relationship with building the altar. Lazima sasa iwe na uhusiano vizuri wa kuinua madhabahu. Amen. Madhabahu kama haya, wale watu wameingia kwenye maisha ya agano wanahusika sana kwenye madhabahu, kuinua yale madhabahu, kuyafanya madhabahu yawe ni madhabahu ya Mungu aishio milele. Katika mali zao, katika kuombea yale madhabahu, wanahusika sana kwenye kuinua madhabahu, ili Mungu Roho wa Bwana anashuka kwenye madhabahu yale, ananenea watu na wanabariki, kwa sababu kuna watu ambao wameingia kwenye maisha ya agano, na hao watu sasa kila wakati wanainua madhabahu. Hallelujah. Praise the Lord. Hapo ndipo unakuta kuna watu wakati mwingine wanajinyima kula na kunywa. Kila wakati kuna timu ya watu ambao wako kwenye, wamesimama kwa mwanya kwa sababu ya kuinua madhabahu. Kwa sababu hawa wamejitoa, wameingia kwenye maisha ya agano. May the Lord bless us. Bwana Yesu asifiwe. So kuishi katika maisha ya agano ni kutoka kwenye maisha ya kawaida, unaingia kwenye maisha